Mpenzi mtazamaji wa VOT Media, karibu tena katika chaneli yetu ya VOT Media, na leo nimeweza kuandalia makala inahusiana na kabila la Waha. Langu jina ni Ria Abdallah na hii hapa ni VOT Media. Waha ni kabila kubwa la watu wa Tanzania wanaoishi katika mkoa wa Kigoma hadi mpakani mwa Burundi. Lugha yao ni Kiha, jamii ya Kirundi na Kinyarwanda katika kundi la lugha za Kibantu. Baadhi wanasema kabila la Waha limetokana na mtawanyiko wa makabila ya Warundi na Wahaya kipindi cha kuhamahama kwa ajili ya kutafuta maslahi kama vile chakula na kukimbia vita. Baada ya kufika kando ya ziwa Tanganyika na maeneo yote yanayolizunguka ziwa Tanganyika, waliweza kukaa na kuanzisha shughuli mbalimbali kama vile kilimo, uvuvi, ufugaji na uwindaji. Waha walipoanza kuyazoea mazingira, walijigamba na kujidai kwa makundi ya koo kuwa yana nguvu, kila mmoja kwa nafasi yake. Kila ukoo ulijigamba kwa kutumia majina ya wanyama, wadudu, ndege, mlima na kadhalika. Waha wanagawanyika kati ya makundi mbalimbali. Wahambwe hawa ni Waha wa Kibondo, Wayungu hawa ni Waha wa Kakonko, Washingo hawa ni Waha wa Heru Bushingo na Wanyaheru hawa ni Waha wa Heru ya Juu. Mbali na Wamanyema ambao ni Waha wana asili ya Kongo, hao wote pamoja na kuwa wavuvi na wachuuzi ni wakulima wa mazao mbalimbali kama vile mahindi, maharage, mtama, karanga, viazi, mihogo na kadhalika. Waha pia ni wavuvi wa samaki katika ziwa Tanganyika, mto Malagarasi, mto Ruiche, mto Mkoza na mito mingine midogo midogo kama vile Nyajijima, Mresi, Kazingu na kadhalika. Waha ni wafugaji wa ng'ombe, mbuzi, kuku, bata, nguruwe, sungura, mbwa, paka na kadhalika. Biashara zao ni mazao wanaoyalima, samaki na bidhaa nyingine za kawaida. Usafiri wao wa asili ulikuwa wa miguu yao wenyewe, ambapo kuna imani ilikuwepo pia ya kusadikika kuwa walitumia ungo kusafiria kama ndege yao ya asili. Utamaduni wao, yaani mavazi yao, ilikuwa ni magome ya miti yaliyojulikana kama mpuzu, na nyumba zao za msonge, udongo na miti, kulingana na sehemu mbalimbali, maana kuna sehemu zenye joto kama vile bondeni na sehemu zenye baridi kama vile nyanda za juu. Kwa sasa wanatumia zaidi kitenge. Historia ya Waha ilianza katika kijiji kiitwacho Buha kilichopo Heru. Hapo ndipo Waha walipofikia baada ya kutoka maeneo ya Burundi, Rwanda pamoja na Kongo. Inafahamika kuwa Waha ni moja ya makabila kutoka Wabantu wa Mashariki. Wabantu hao walipata kufika maeneo hayo hata kabla ya miaka ya 600, yaani kabla ya Wamanyema. Wamanyema na Waha ndio wenyeji wa Kigoma. Wenyeji huu tunauzungumza ni miaka ya zamani sana. Hata kabla ya kuanza kwa ukoloni, hawa watu tayari walikuwa wakiishi pamoja na walikuwa wakipendana na kuthaminiana. Kuna vitu Waha waliwafundisha Wamanyema na pia kuna vitu Wamanyema waliwafundisha Waha, na wote hawa walipigania Tanganyika kutoka mikononi mwa serikali ya kikoloni. Hata mradi wa kuligawa bara la Afrika kati ya nchi kadhaa za Ulaya ulikuwa bado kabisa Wamanyema na Waha walikuwa wakiishi pamoja. Hivyo basi ifahamike kuwa asilimia kubwa ya makabila mengi yaliyopo hapa Afrika yalipata majina kulingana na wageni walivyoelewa au walivyoona. Kuna makabila yaliyopata majina kutokana na namna wanavyopigana. Yapo makabila yalipata majina namna wanavyopiga makelele, na wengine walipewa majina kulingana na lugha yao au matamshi yao. Kwa upande wa kabila la Waha ambao wanapatikana katika mkoa wa Kigoma, ukweli ni kwamba kabila hili ni miongoni mwa makabila ambayo yana historia kubwa sana tangu walipofika katika ardhi Na pia ni kabila lenye umaarufu mkubwa nchini. Kipindi watu hawa wanafika maeneo ya Afrika Mashariki walijulikana kama kabila la Ha. Hawakuja wakiwa kundi moja, bali walikuja kwa mtindo wa koo na kila ukoo ulikuwa na jina lake. Koo zilizokuwa hapo zilipata kumiliki ardhi. Cha msingi ni kwamba watu hao walifanikiwa kuitwa majina ya maeneo waliokaa kutokana na mazingira yake. Kwa mfano, kuna ukoo uliokaa sehemu zenye udongo ama Bayungu walijiita Wayungu, na wale waliokaa sehemu za mwinuko ama Heru walijiita Wanyaheru. Lakini mpaka kufikia miaka ya 1800 koo hizo ziliungana na kuishi sehemu na kutawaliwa na chifu mmoja. Ndipo watu hao walipoanza kupata jina moja lililowatambulisha kwa wageni. Sasa kwa nini watu hao waliitwa Waha? Hii ndiyo mitazamo iliyosimulia asili ya neno Waha au Ha. Namba 1, wapo waliodai kuwa asili ya neno Waha au Ha ni pale wageni walipofika katika ardhi ya Kigoma na kuwauliza watu hao kuwa nyinyi ni wakina nani, na ndipo watu hao walipojibu tu Abaha, wakimaanisha sisi ni wazaliwa wa hapa hapa. Hapo wageni hao walikariri kuwa Waha kwa kuchukua neno Ha. Kiuhalisia Waha na Wamanyema ni watu wamoja, tangu enzi na enzi walipendana na kuthaminiana. Lakini wapo wanaodai kuwa wageni walipokuja na kukuta ufalme wa Buha umekuwa na ulikuwa na watu wengi, walimuuliza mfalme wao kuwa hawa ni wakina nani, na ndipo mfalme wa Buha alipojibu kuwa N-Abaha, akimaanisha kuwa hawa ni wenyeji wa hapa hapa. Na hapo wageni hao walipata neno Ha, na walipoandika waliandika hivyo. Maelezo hayo yaliyotolewa na watu waliokuwa wamekutwa katika ardhi ya Buha. Kwa upande mwingine, historia inafafanua kuwa Watusi walikuwa watawala wa kabila la Waha na kuna mahusiano makubwa sana kati ya Watusi na Waha. Hivyo hata neno Waha bado linaonekana kuhusiana na Watusi. Kwa Watusi neno Abaha lina maana ya mtu yoyote anaowapa ardhi, na kwa Watusi aliyekuwa akitoa ardhi alifahamika kwa jina la Mtoke, na Mteko alikuwa akitoa ardhi kwa Watusi. Walifahamika kwa jina moja la Uwaha. Waliolima shamba moja na Mteko walijiita Abaha. Hata kuna baadhi ya Watusi hujiita Waha, na ndivyo maana hata walivyotawala walijiita hivyo. Na mtazamaji wa VOT Media, hii hapa ndio historia fupi ya kabila la Waha, na msimuliaji hakuwa mwingine ni mimi Ria Abdallah, na hii hapa ni VOT Media. Usisite kusubscribe, kulike, share, comment channel ya VOT Media. Hakika tumechangamka.